Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Of course, jana tuliwaahidi tuna stori tano za moto kutoka kwa mfanyakazi wa ndani kabisa wa Wasafi, lakini baada ya kuwa tumepata stori ya Nancy Sumari, basi tukasema hizi tatu tuzisevu kwa ajili ya leo. Stori ambayo tunawaletea ya kwanza kabisa katika zile tatu zilizokuwa zimebaki ni stori ya mwanadada Queen Darleen, dada yake Diamond Platnumz, ama tunaweza tukamuita ex dada yake Diamond Platnumz na Mama Dangote na Esma. Bwana, kulingana na huyu mtoa habari wetu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wao, anakuambia kwamba Mama Dangote hampendi Queen Darleen na hata iweje Mama Dangote hawezi kukaa akampenda Queen Darleen, na akatukumbusha kwamba kitu kikubwa ambacho huwa wanakiongea pale nyumbani, kwa sababu Mama Dangote nimeambiwa kwamba anaishi yeye na dada yake na vitoto vya dada yake viko vingi sana pale kwao. Kwa hiyo according na huyu mtoa habari wetu anasema kwamba Mama Dangote anasema kipindi Diamond anajaribu kutoka kimziki, Queen Darleen alimdharau sana, na Diamond alikuwa anataka kukutana tu na Alikiba, at least Alikiba asikie mistari yake, lakini Queen Darleen by that time alikuwa ni mpenzi wa Alikiba, alikuwa anamzungusha sana Diamond Platnumz na wakati mwingine alikuwa hapokei simu kabisa. Kitu kingine pia mama Diamond anaongelea swala zima la kipindi Diamond amechukuliwa na Ruge na amepelekwa pale THT. Queen Darleen alikuwa anamshusha sana na kusema kwamba hajui kuimba. Kwa hiyo Queen Darleen alifanya vitu vingi sana kwa sababu alikuwa kwenye fame na Diamond alikuwa kwenye fame. Hivyo vitu pia vinachangia Mama Dangote kuweza kumchukia Queen Darleen. Kitu kingine kikubwa tena ambacho kimemkwaza kabisa Mama Dangote, ambayo hii ni exclusive ametupa huyu mfanyakazi, ni kwamba Queen Darleen ni mtoto sana wa mjini, yani ni mtu fulani muhuni, anajua wahuni wote mjini kwa sababu amekulia Kariakoo. So mara nyingi watu wakifanya interview akimtaja Queen Darleen anawafanyia mbaya. Sasa kuna huyu dada anaitwa Don Masha, alikuwa amefanya interview akawa amemsema Queen Darleen. Queen Darleen alienda kuhaya wauni kwenda kumchanachana na kumchapa sana Masha na Don Masha, na ndio maana Don Masha siku hizi ametulia kidogo. Kwa hiyo hiyo story bwana ilimkera Mama Dangote kwa sababu mashangingi yote kwenye nyimbo za Diamond, sijui kwenye shughuli za Diamond, mara nyingi Don Masha ndo amekuwa akitafuta. Alafu pia hawa watu wana one night stand chip chip ambao kama Diamond akiwa anataka kupunguza hamu zake, basi Don Masha amekuwa akifanya kazi hiyo. Kwa hiyo hiyo kitu cha Queen Darleen kwenda kuhaya watu kwenda kumpiga Don Masha pia kilimkera Mama Dangote kwa sababu anasema kwamba watu wajitafutie riziki, eh? Watu wajitafutie riziki bila mtu kuwaingilia. Mama Dangote anasema kuna watu wengi sana wanaongea mtandaoni kuhusu familia yake, lakini mbona yeye hajawahi kwenda kuhaya wauni kwenda kuwapiga, kwa sababu mwisho wa siku anaamini kwamba watu wanajitafutia riziki kupitia familia yake na yeye pia ametokea huko huko. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinachangia Mama Dangote amchukie Queen Darleen, lakini kubwa katika yote ni roho mbaya Queen Darleen alifanya kipindi Diamond anataka kutoka kimziki, na kingine kikubwa ambacho amekifanya juzi ni kutuma wahuni kumpiga Don Masha. Alafu pia Mama Dangote ana celebrate sana kila tukio linalompata Queen Darleen. Unaambiwa siku ambapo Queen Darleen alifukuzwa kwenye gorofa, Mama Dangote aliita kabisa shughuli nyumbani, yani watu wakaja kukawa wanasherehekea kwamba Queen Darleen kafukuzwa kwenye mjengo. Na pia kitu kingine ambacho kimetokea ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni juzi kwenye talaka, baada ya yule mshenga, sijui ndio mshenga aliotuma kwenda kupeleka talaka moja kwa Queen Darleen, unaambiwa Mama Dangote aliita watu na kuambia, na alikuwa na furaha kama yote, na bado aliweza kumpigia simu Isiaka Mtoro kumpongeza kwa kitu kama hiko. Kwa hiyo beef la Mama Dangote na Queen Darleen, hata kama watajifanya mtandaoni, unaambiwa Mama Dangote anamchukia Queen Darleen kutoka moyoni, kwa sababu kipindi mwanae anahangaika Queen Darleen hakutaka kusaidia, na pia Queen Darleen amekuwa mtoto wa mjini, kwa hiyo anafanya vitu vingi sana vya kihuni kuharibu Usafini. Kwa hiyo sasa hivi ambavyo familia nzima ya Wasafi inamwangalia Zuchu kwa jicho la pili, lakini unaambiwa tena kwa upande mwingine wa Queen Darleen ndo anajisogeza kabisa kwa Zuchu. Kwa hiyo Queen Darleen ameanza kuwa best friend na Zuchu, huku Mama Dangote na Esma wanawaangalia hao watu wawili kwa vijicho. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original Media, baki hapa hapa kwa stori nyingine mbili zilizobaki za Wasafi.